Ile tabu uliyokuwa unaipata kwenye kuhangaika kutaka kufahamu kampuni fulani iko wapi, mawasiliano yao pia, basi hutoipata tena, kwa sababu National Commercial Directory ni kampuni ambayo inakulinki na kampuni za kibiashara kutokea Tanzania zaidi ya 20,000, wakikuonyesha kuanzia location ya kampuni hizo, wapi zinapatikana, namba za simu na mawasiliano yao mengine pia kutoka kwenye kampuni hizo. Na moja kati ya njia ambazo wametumia ili kufanikisha hilo, wamekuja na kitabu ambacho ndani ya hiki kitabu unaweza kukutana na hizo kampuni ambazo ni zaidi ya 20,000 ambazo zinajihusisha na mambo mbalimbali kutokea hapa Tanzania. Lakini pia kingine zaidi, wamekurahisishia mpaka kwenye digital, unaweza ukatembelea kwenye website yao ya www.ncd.co.tz, ambapo kupitia kwenye hiyo website unaweza ukatafuta kampuni ambayo una shida nayo, ukaandika tu kama ni kampuni ya media basi andika, alafu itakuletea maelezo mengi ama itakuletea kampuni nyingi ambazo zinajihusisha na mambo ya media. Cha kufanya ni kuingia tu kwenye hiyo website ya www.ncd.co.tz na kutafuta kile ambacho unataka kukitafuta. Kama ni jina la kampuni basi andika pale ambapo andika jina la hiyo kampuni ama kitu ambacho unakitafuta. Kama ni issue ya magari, kama ni issue ya media, basi wewe cha kufanya ni kuandika kile ambacho unakitaka. Sasa ndani ya hiki kitabu ama ndani ya hiyo website wanakulinki na kampuni mbalimbali za kiserikali, ofisi za ubalozi, ofisi za mashirika ya kimataifa, taasisi za kiserikali, vyuo na mashule, kampuni zinazojihusisha na kilimo yani agribusiness, kampuni za ujenzi pamoja na maduka ya vifaa vya ujenzi, wanasheria, kampuni zinazojihusisha na biashara za magari, viwanda mbalimbali, kampuni zinazojihusisha na uandaaji wa sherehe, mahoteli, saluni na maduka ya nguo, kampuni za usafi, kuna kampuni za kumbi za mikutano na harusi na kampuni nyingine kibao ambazo utakutana nazo humo ndani ya www.ncd.co.tz ama kwenye kitabu chao cha National Commercial Directory. Sasa katika kutaka kufahamu kwamba hiki kitabu kinapatikana wapi kwa mtu ambaye anakihitaji, lakini pia ni pesa kinanunuliwa, kinauzwa ama ni bure, basi yote haya tupo na miongoni mwa wafanyakazi kutoka National Commercial Directory ambaye atajitambulisha majina yake hapa na atatuelezea yale yote ambayo tunapaswa kuyafahamu ama tunataka tuyafahamu kutoka NCD. Karibu sana.
Okay, asante Bwana Erasto.
Yeah.
Mimi naitwa Kamugisha Kaihura, mimi ni Operations Director wa National Commercial Directory. Yeah, sisi tunatoka National Commercial Directory. National Commercial Directory ni business reference platform.
Ndio.
Unapozungumzia business reference platform, sasa hivi sisi tupo katika uchumi wa kati. Unapozungumzia uchumi wa kati, taarifa za unapokuwa unafanya biashara ni muhimu sana. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tulijaribu kukitizama miaka 5 iliyopita, kwa sababu hii hapa naona publication tunaitoa kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo tulianza 2018, 18 19 tukatoa edition ya kwanza, 19 19 20 tukatoa edition ya pili, 20 21 tukatoa edition ya tatu, 21 22 tukatoa edition ya nne, 22 23 tukatoa edition ya tano.
22, 23. Edition ya 5.
Sasa hivi tupo katika mpangilio au katika harakati za kutoa edition ya sita. National Commercial Directory kama nilivyozungumza kwa mwanzo ipo katika forms mbili. Forms hizo ni kwamba ipo kwenye hard copy. Ndio maana umesema bwana hii kampuni inadili na vitabu. Lakini sisi ni real fact kwamba hatudili na vitabu, ila tuna add value kwa makampuni. Ukiangalia hii directory ni reference book. Yaani kuna kuwepo na contact za biashara za makampuni kuanzia makampuni madogo, makampuni ya kati mpaka makampuni makubwa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni easy kwamba ikisha kuwepo hivyo sasa inakuweje? Sisi kuna sehemu hiki kitabu unachokiona takiita kitabu kwamba tunavigawa ili kwamba watu waweze kupata hizo taarifa.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ambapo tunagawa hivi vitabu tunagawa katika hotel lobbies. Unapozungumzia hotel lobbies kwenye hoteli kubwa, kwenye 4 stars, 5 stars,
Na mnazigawa ni bure ama kwa pesa?
ni free.
Yaani maana ni free.
Hii hapa inaitwa ni free, ni free za free copy.
Okay.
Sisi tunavigawa katika hizo, kwa mfano katika hotel lobbies, hizo hotel kubwa, kwa mfano ukienda Hyatt Regency unaomba unapata hiki kitabu. Ukienda Serena utakuta zipo katika meza.
Na nyie mnakuwa mnawachia vitabu vingapi mkienda kwenye hoteli moja?
Sisi tunakuwa tunawachia vitabu depending na namba za lobbies, kwa sababu hoteli hizi ni kubwa.
Ndio.
Unaelewa, kuna watu kwa mfano kuna zile coffee tables, mtu anakuambia bwana mimi na lobby 4, tunamwachia.
Ndio.
Lakini exactly, yeah, tunaacha, tunapoviacha hapo ina maana kwamba hatuache tu kwa mwaka, mwaka ni yani ni mrefu.
Kwa mnawachia kulingana na idadi za. Okay.
Huwa tuna take some time sisi wenyewe kwenda kucheck labda kimechakaa, unajua vinatumika sana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja wapo. Kwa hiyo kwenye hizi hotel lobbies zote kwenye nchi hii kwa utapata. Ina maana ukienda Serena, ukienda Golden Tulip, iwe ni City Center, iwe ni Masaki, utakuta hizi. Ukienda kwenye Morena Hotel, ukienda kwenye Nashela Hotels zote zilizopo Morogoro, zilizopo Dodoma, all over the country pale kwenye zile hoteli kubwa. Hii nia na madhumuni kwamba watu wanaoenda mle ni wale shakers and movers ambao they can afford, ambao ndio wafanyabiashara. Kwa hiyo watapata times vile vile ya kupata huduma ambazo zipo humo. Hiyo ni sehemu moja wapo. Lakini vile vile sisi tuna vigawa hivi vitabu katika vitu tunaviita Trade and Professional Associations. Hizi unaposema Trade and Professional Associations, kwa mfano kuna Tanzania Chamber of Commerce, Industries and Agriculture. Tunapeleka kopi zetu zinakuwepo pale. Kwa hiyo wale members wanaweza kupata hii kitabu. Kwa hiyo kuna Tanzania Private Sector, unaelewa, Foundation, na hapo tunapeleka.
Ndio.
Ukiambiwa hii Tanzania CTI, unaita Confederation of Tanzania Industries, tunapeleka hivi vitabu. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye hizo associations zote ambazo za professions na ambazo ni trade, kwa sababu ni muhimu vile vile wao kujiregister, lakini na wao kuvitumia. Hivi vitabu walengwa wakubwa ni wawili. Yaani ni business to business na business to customer. Kwa hiyo humu utakuta ni manufacturers anadili na wale ma wholesaler, super dealers wanapata, lakini na wale super dealers nao kwa ajili ya retailers. Unaelewa? Kwa hiyo katika logic hiyo sisi tumezingatia hivyo, ndio maana kwa mfano utaona hata mgawano wetu uko very selected, lakini tunavigawa vile vile kwenye hizi kitu naita kwenye airport commercial lounges.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda katika airport zote katika departure lounge unakutana na vitabu vyetu.
Utakutana navyo.
Ukienda Julius Nyerere International Airport utavikuta, lakini ukienda vile vile Songwe Airport Mbeya utakuta, ukienda Kia utakuta, ukienda Zanzibar utakuta, ukienda Mwanza Airport unavikuta. Kwa hiyo ni mle ni kwamba unaweza ukajua sasa ni mtu aina gani ambaye tunamtarget. Lakini not only that, bado tunavigawa kwenye balozi zetu, yani kwenye balozi zilizopo hapa nchini, kwa sababu watu wengi ambao wanakuja hapa nchini lazima wafike kwenye balozi zao kwa njia moja ama nyingine.
Ndio.
You see, kwa upande mambo mpangilio wa visa, vitu kama hivyo, unaelewa. Kwa hiyo wakifika pale kwenye lobby, kwa hiyo tunampa yule commercial attaché wa ubalozi wa nchi fulani, tunampa, lakini kingine kinakaa kwenye lobby. Kwa hiyo kimoja kinakuwa cha balozi, kimoja cha commercial attaché au commercial specialist, lakini na katika zile lobby ambapo wageni wanakaa pale, unise nitakupa mfano ambao uko hai. You see, hiyo ni kwa kesi hapa. Lakini hivi vitabu unavyoviona sisi tunavigawa kwenye balozi zetu zilizopo nje ya nchi. Mwanzo kama nilivyokuambia, nia na mazumuni ya kutoa hii kitu tumeitoa kwamba unapoingia uchumi wa kati kuna lifestyle katika biashara ambayo unatakiwa uishi.
Ndio.
Kwa hiyo 2015, that's when we get that idea. Unapozungumzia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati au ile tunaita diplomacy economy. Kwa hiyo tuka make sure tunaongea na Wizara ya Viwanda na Biashara, wakatuconnect na Ministry of Foreign Affairs. Kwa hiyo kwenye embassy zetu zilizopo abroad hii kitu ipo. Na kama ipo kule, target ni nani? Unajua unapozungumzia investment watu tuna focus zaidi kwamba kuna local investors lakini kuna foreign investors. Kwa hiyo mtu anapotoka kule kama ni foreign investor ambaye yuko interested kuja kuinvest Tanzania kwa sababu ya environment yoyote iliyopo ile ambayo ni nzuri, political stability na vitu kama hivyo, lazima apite kwenye ubalozi wetu, unaelewa? Kwa hiyo kama business yako iko listed hapa tayari yule ni mtu.
Ndio.
Lakini kuna diasporas ambao wao wako Ulaya wanataka service hapa.
Ndio.
Kwa mfano nitakupa
Ndio. Mfano sisi tuna mfano labda ili kuelewa vizuri, mfano labda sisi hapa tunafanya interview na asilimia kubwa kati ya toka tulipoanza mpaka leo, interview nyingi ambazo tumefanya nimefanya na watu ambao wapo nje ya nchi, mfano Canada, mfano kwa sababu sisi hatulengi tu watu ambao wanakuja hapa, hata interview zingine tunafanya kwa njia ya online. Pengine labda nyinyi vitabu vyenu mnatoa kwa yale makampuni tu yale makubwa kama mahoteli na kadhalika, au hata hizi ofisi za kawaida pia mkienda mnawachia vitabu kama ambavyo mmekuja kwetu hapa?
Yeah, all right, okay. Ndio maana nashukuru kwa swali lako zuri. Ndio maana labda nilikuwa ni katika list yangu ambapo tunaviweka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Nimesema sehemu ya kwanza tunaviweka katika zile hotel lobbies, lakini nikasema sehemu ya pili tunaviweka katika zile airport commercial lounges, lakini nikasema sehemu ya tatu ni katika balozi ambazo zipo ndani ya nchi.
Okay.
Sehemu ya nne ni kwenye balozi zetu sisi, our diplomatic missions abroad kule, unaelewa. Lakini sehemu nyingine sisi tuna watu ambao ni advertisers wamo humu, unaelewa. Wapo watu ambao wana advertise nao wanapata hizi copies, nao tunawapa. Lakini vile vile kwenye institution nimekwambia tuna deal na wao trade and professional associations.
Ndio.
Na penyewe napo kwamba sio kwamba tunamgawia kila mmoja, tunagawia ma CEOs, manani, unaelewa.
Kwa hiyo mna focus kwenye zile sehemu ambazo ni lazima au ni lazima watapita ama ni mara nyingi wanapita.
Yani logic iko hapa ni kwamba sisi target yetu ni kwamba ni mtu ambaye ataweza kununua huduma ambayo imetangazwa.
Ambazo imetangazwa, okay.
Yeah. In fact ukianza kuangalia kwenye kitabu chetu, yani kwamba kina au watu ambao wamekuwa registered ni watoa huduma na wazalishaji. Unaelewa? Ndio maana nikasema kwamba target yetu ni business to business na business to customers. Yani tuna deal na tunaita manufacturers and service providers.
Wafanya biashara na wafanya biashara. Okay.
Wote wamo humu. Kwa hiyo huyu mtu yani ni mfanyabiashara, National Commercial Directory. This is yani business per se. Huduma ni ipi? Mtu anataka contact ya TRA.
Ndio.
Either yuko nje au yupo sehemu yoyote ambapo tayari anaonekana yani kwamba ana nani, ana yani ana contact zao, akipata kitabu tayari atapata. Mtu anataka kuwekeza kwa mfano kwenye industry ya ndege. Ukitaka kutafuta TCAA Tanzania, labda nisema Tanzania Civil Aviation Authority, contact zao utazikuta. Sio contact zao unazikuta kwa vipi? Yani kwenye engo mbalimbali. Kwanza utaonyeshwa location yake iko wapi, lakini kitu cha pili namba yake, namba zao za simu ni zipi, lakini kitu cha tatu website yao ambao ni current website utaipata namna hii.
Ndio. Ndio.
Kwa na sisi wakati tukitengeneza hii tulitengeneza kwamba tulikuwa tunaziba gap ambalo lilikuwepo. Unaelewa? Yaani swala la kimsingi tulipozungumzia uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda na investors ni watu ambao wanataka information. Na information ambayo wanaitaka ni information ambayo iko current, iko updated.
Okay.
Unaelewa? Directories zishawahi kuwepo lakini nyingi zilikwama.
Okay, kabla hujaendelea mimi ningependa kujua wakati hiyo kazi kubwa ambayo nyie mmeifanya kwa ajili ya kugundua kampuni fulani ama ofisi fulani, ukitaka kuifahamu namba zao za simu na location wanapopatikana, nyie ile kazi kubwa ambayo mlifanya kwa ajili ya kukutana hayo makampuni na kujua yapo sehemu gani, mlikuwa mnatumia njia gani ili kuyafahamu yote? Kwa sababu sio kitu rahisi, sio kitu chepesi,
Ni kitu rahisi sana.
ni kitu rahisi. Mlikuwa mnatumia njia gani?
Ndio maana ni kitu rahisi, lakini sio, of course ni kitu rahisi kwa utaratibu, lakini practically sio kitu rahisi.
Rahisi.
Kitu rahisi, makampuni yote yamesajiliwa BRELA.
Ndio.
Unaelewa? Sisi tumeanza hii kitu na Wizara ya Viwanda na Biashara. Na in fact Wizara ya Viwanda na Biashara sisi tuliwapelekea andiko letu tukawaambia bwana, tunatakiwa tutengeneze kitu kinaitwa Tanzania Contact Reference Portal.
Ndio.
Unaelewa? Yaani kwamba mwekezaji yoyote, unaelewa, mtu kwa mfano Cashew Nut Processors yupo kule Mtwara, mtu anaweza akamcontact, kwa nini zinaenda kwenye ubalozi?
Ndio.
Ukija mtu ambaye yuko interested, bwana mimi I want to buy hizi cashew nut, nasikia zinapatikana, tayari anafungua. Na the good thing ambayo tumejaribu kukirahisisha hiki kitabu chetu ni kwamba ukiangalia peji ya pili matumizi yake, peji ya pili utaona kuna category. Tumekipanga kwa category.
Ndio.
Tumeweka category. Kwa hiyo kuna category unaweza ukaziona hapo, kuna category zaidi ya 223.
Ndio.
Kwamba tunaweka category, baada ya kuweka category nzeni tuna makampuni, kila kampuni lina fall kwenye respective categories yake. Kwa mfano unapozungumzia airlines, unaweka makampuni ya ndege yote yale ambayo ni national flag bearers, yale private owned and then zile charter, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo that is the easiest way, lakini tunapoziweka tunamrahisishia mtu in such a way, tunazipanga alphabetically. Kama imeanzia na A, B, unaelewa, it's easy, yani unaitrace, you see, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona hapa kuna hizo category, alafu unaangalia tena kwenye numbers ambazo kuna respective numbers ambazo ni pages. Kwa hiyo kwenye hizo pages inakuwa ni rahisi wewe moja kwa moja kwenda huko.